Yote yale ambayo utakayoyapata, kwa mafanikio yote utakayokutanana nayo,
So within everything that you're going to receive, all the benefit that you're going to receive,
kwa kuinuliwa namna yote ile ambayo utaweza ukainuliwa,
with any praise that you're going to be praised,
kwa umaarufu wowote ambao unaweza ukaupata katika dunia hii,
by any kind of wealth that you're going to receive here on earth,
usifikie hata siku moja
do not think even one day
ukaweza kumsahau Mungu.
and forget God.
Usifikie hata siku moja ukajipiga kukifua na kusema kwamba nguvu zangu ndizo zimenipa.
Do not think and have pride in yourself and say that your power is the reason why you benefited.
Lakini acha nikwambie kwamba neno la Mungu linatuhakikishia kwamba ni baraka ambayo Mungu alikuwa ameiadhanisha.
But let me tell you that the Word of God swears us to us that it's a blessing that God that has promised.
Amen, amen.
Amen.
Kwa baba zetu, yaani kuanzia kwa baba wa imani ambaye ni Ibrahimu, Mungu aliahidi kwamba ana jukumu la kubariki kila yeyote ambaye atazaliwa kwa Ibrahimu.
He had promised to our fathers. Meaning, from our faith father, who was Abraham, God promised. He promised that he has an obligation to bless us, to bless whoever who is born in the Abraham.
Amen, amen.
Amen.
Na sisi ni uzao sawasawa na ahadi, sababu sisi ndio wana wa imani.
And us, we are also the same as the promise, because we're the children of faith.
Imani ambayo tuko tuna propagate saizi, ambayo tuko tunatangaza saizi, ni ile ile imani ya Ibrahimu, na ndiye Mungu wetu na ndiye Mungu wa baba zetu.
The faith that we have right now, the one that we're spreading right now, is the same faith of Abraham. And he's our God. And he's the God of our fathers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati mwingine tunaweza tukaweza kwamba baba zetu hawakumjuaga Mungu, lakini hata nikwambie kwamba nao walikuwa wanajua Mungu, sababu walikuwa wanajua kusameana, walikuwa wanajua kutendeana mema.
Some other time, we may think that our father didn't know God. But let me tell you that they also knew God. Because they knew how to forgive each other. They knew how to do good deeds to each other.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Walikuwa hawajakuwa nje.
They weren't outside.
Yawezekana walikuwa hawajajua Mungu gani wako wanatumikia.
Maybe they didn't know what kind of God they were working for.
Walikuwa hawajafunuliwa jina la Mungu ambaye tunaye leo.
Maybe they didn't know what kind of God that we know of today.
Ndio maana maandiko yanasema, aseme Yesu yuko anaambia Wafarisayo, aseme Ibrahimu mwenye mnamuita baba yenu alikuwa anatamani aione hii siku, amuone bwana wake, amuone mwana wa Adam, na alisubiria sana kwa hamu.
That's what the word says. That Jesus was telling the Pharisees, he said that Abraham that you call your father, he wanted to see this day. He can see his father. He can see the son of Adam. And he waited for a long time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani walikuwa wanaita Mungu kwa majina yote walitaka kumuita, lakini ndani yao walikuwa wanatamani kufunuliwa siku moja ule Mungu.
It means they used to call God by many different names. But within themselves, they wanted to be revealed what kind of God they call today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na Yesu aliposhuka, eti alikuja kuonesha yule Mungu aliyekuwa haonekani,
And when Jesus came here, he said that he came to show them that the God you can't be seen.
yule Mungu ambaye mababu walikuwa wanapapasa papasa.
The God that the ancestors were looking for,
Akikutanana na ajabu fulani
when they meet up with certain problem, they'll give it a name.
anaipatia jina. Akikutanana na mti ya kumshangaza anaipatia jina.
When they reach like a certain tree, they'll give that tree a name.
Alikuwa hajui ni Mungu gani, lakini Yesu alikuja na akajionyesha wazi wazi.
They didn't know what kind of God. But Jesus came here and showed and revealed himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana mbarikiwe ninyi ambao mpaka leo hamjamsahau Mungu.
That's why we got to be blessed. Those who have not forgotten God yet.
Najua mnaweza mkaambiwa tangu Afrika mwe mlikuwa mnaomba Mungu, na huku tena mnaendelea na makanisa, mtakuwa maskini, sijui mtakuwa hivi.
I know people may tell you, since Africa, you guys be praying. And here you also continue with churches. You guys going to be poor. I don't know what's going to happen to y'all.
Lakini hata nikwambie kwamba Bwana wa Mungu si maskini.
But let me tell you something. Children of God, we're not poor.
Tunayembeba ndani yetu siye maskini.
The person that we carry within our hearts is not a poor person.
Tunambeba yule ambaye anabeba utajiri wote wa ulimwengu.
The one that we carry is the one that has all the wealth of this world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nataka kwamba kwa kila kenye utapata usije ukamsahau Mungu.
That's why I like, with whatever you receive, do not forget God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, church.
Usije ukasahau kukusanyika na wengine.
Don't come and forget to gather with others.
Unapoendelea kukusanyika na wengine hivi, inaonyesha mara ngapi unaendelea kulitangaza jina la Mungu.
When you continue gathering with others like this, it shows that you continue spreading the word of God.